Yes, habari za siku hii ya Alhamisi ya Novemba 7 mwaka 2024, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunapeana taarifa kila asubuhi ambazo zimejiri kwenye kurasa mbalimbali za magazeti ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Langu jina ni Hamza Saif, ungana nami na moja kwa moja nianze na gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kubwa inasema kuna maswali, Ahoua hashikiki, Simba kileleni. Na hii ni mara baada ya kushinda mabao 4-0 dhidi ya KMC hapo jana, mabao 9 aliyohusika nayo Ahoua hadi sasa akifunga 5 na asisti 4. Huyu ni Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast kwa msimu uliopita. Msimamo wa ligi kwa sasa unasoma Simba akiwa nafasi ya kwanza, amecheza mechi 10 na pointi 25, Yanga nafasi ya pili mechi 9 pointi 24, Singida Black Stars mechi 10 pointi 23, Azam FC mechi 10 pointi 21 na Fountain Gate mechi 11 pointi 17. Wafungaji wanaongoza kwa magoli ni Selemani Mwalimu wa Fountain Gate, Jean Charles Ahoua wa Simba, Edgar William Kibwana na Peter Lwasa, hao wote wakiwa wamefungana magoli 4-4, lakini Paul Peter, Max Nzengeli, Elvis Rupia na Nasro Sadone hao wote wakiwa wamefungana magoli 3-3 namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema hii sasa itakuwaje? Jobu Koplo Baka Tabora yapiga mkwara. Ikumbukwe leo Young Africans watakuwa wakiwakaribisha Tabora United majira ya saa 12 kamili jioni uwanja wa Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Namna hiyo, ukurasa wa pili utaipata habari kwa kina kwelikweli, itakuwaje namna gani. Lakini habari nyingine nasema Msuva Kapombe kimkakati Stars kufuzu AFCON 2025. Msuva Kapombe wameitwa pamoja na Aishi Manula. Ikumbukwe Novemba 16 Ethiopia atakuwa ugenini ikikaribisha Taifa Stars namna hiyo. Na katika kundi letu pia anaongoza DR Congo ambaye amecheza mechi 4 pointi 12 ambaye amefuzu tayari, lakini wa pili ni Guinea mwenye mechi 4 pointi 6, wa tatu ni Tanzania amecheza mechi 4 akiwa na pointi 4, na wa nne ni Ethiopia akiwa amecheza mechi 4 na pointi 1. Na kila mtu ana nafasi ya kupita na kuvuka na kuelekea huko, kwa sababu zimebakia mechi mbili ambazo zinaweza kuamua lolote lile. Lakini habari nyingine nasema bwana kuna mbio za mende. Mashindano haya yako duniani huko, mbio za mende namna hiyo. Lakini nikachana na gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo ninalo sasa ni gazeti la Mwanahabari ambalo lenyewe ukurasa wa michezo limeandikwa Simba yaichapa KMC bao 4-0. Simba imeshika usukani wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya jana kuichapa KMC mabao 4-0 katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Simba itakaa kileleni mpaka matokeo ya mchezo wa leo kati ya Yanga na Tabora United. Simba imecheza soka safi na la kuvutia ambapo ilianza kuandika bao la kwanza lililofungwa na kiungo mshambuliaji Awesu Awesu. Baada ya hapo Simba iliwapagawisha mashabiki wake baada ya kucheza soka safi la kuvutia na kuiongezea mabao yake matatu ambayo hayakuwa yana utata. Mabao mengine ya Simba yalifungwa na kiungo Jean Charles Ahoua aliyefunga mabao mawili huku moja likiwa la penalti na lingine likipachikwa na Edwin Balua. Kocha Fadlu Davids amefurahishwa na ushindi huo, lakini kubwa ikiwa ni kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wake. Namna hiyo Simba akizidi kuimarika. Lakini habari nyingine nasema Stars yatajwa, Manula Msuva wakirudishwa. Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Suleiman Morocco amewaita wachezaji 25 kwa ajili ya mechi mbili za kufuzu AFCON, ambapo Stars inatarajia kucheza mechi mbili za maamuzi ya kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya Guinea pamoja na Ethiopia. Katika fainali hizo zitakazofanyika mwakani nchini Morocco, kocha wa Stars amewarejesha Simon Msuva kutoka katika timu ya Al Talaba ya Iraq. Wengine waliowarudisha kikosini ni Shomari Kapombe, Aishi Manula, Idi Nado wa Azam, Novatus Dismas kutoka Göztepe ya Uturuki na Metacha Mnata wa Singida Black Stars. Katika kikosi hicho kocha Morocco amemwacha nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto. Namna hiyo mambo yakiwa mazuri kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Yanga kujiuliza kwa Tabora leo, huku habari picha ikimuonyesha Gamondi akiwa anaangalia saa. Lakini habari nyingine nasema Kibwana Shomari agombaniwa kwa mkopo. Ikumbukwe Kibwana Shomari amekuwa ni beki ambaye amekosa nafasi ya kuanza mbele ya kikosi cha kocha Miguel Gamondi, hivyo watu wanamtaka kwa mkopo. Ni akina nani wanaomtaka? Basi kasome gazeti la Mwanahabari. Lakini habari nyingine nasema Lipagila kumwaga majiko ya gesi kwa wanamichezo. Hii ni katika kusapoti kampeni ya nishati safi ya kupikia namna hiyo. Lakini gazeti la Majira lenyewe limeandika Simba ya paa kileleni ligi ya NBC Tanzania yaipiga 4G KMC, Ahoua azidi kutoa majibu ligi kuu. Hii ni mara baada ya ushindi hapo jana Simba ya kumpiga mabao 4-0 KMC katika uwanja wote wakiwa ni wenyeji wa uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Lakini habari nyingine inasema 26 waitwa Stars kuikabili Ethiopia Guinea kama tulivyosoma hapo awali. Lakini habari nyingine inasema Yanga kuikaribisha Tabora United leo Azam Complex Chamazi. Lakini gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Simba Sports Club ya paa kileleni ya kaa kitemi. Namna hiyo wamekaa pale kwa pointi 25, tofauti ya pointi moja na mechi moja dhidi ya Young Africans namna hiyo. Lakini habari nyingine ikisema Morocco ataja silaha zake kufuzu AFCON kama tulivyosema hapo awali, ambao wamerudisha kikosini Aishi Manula, Novatus Dismas, Idi Nado wa Azam FC pamoja na Simon Msuva wameweza kurejeshwa, huku golikipa kutokea visiwani Zanzibar Ali Salim akiweza kutolewa kwenye kikosi. Lakini habari nyingine nasema Palmer kufanyiwa vipimo. Ni vipimo vipi? Basi nenda kasome kwa undani kwelikweli gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine nasema Salah Al Hilal ya mkomalia. Ikumbuka Salah huu ni msimu wake wa mwisho kucheza ligi kuu ya England, hivyo anatakiwa na vilabu vingi sana kutokea Saudi Arabia. Lakini habari nyingine nasema Kocha Fountain Gate afunguka. Namna gani amefunguka, kuna shida gani? Basi nataka some katika gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine anasema Yanga Tabora mechi kali, mambo yakiwa namna hiyo. Lakini habari nyingine anasema Gyökeres apige hat-trick. Huyu ni striker ambaye aliweza kuwafunga Manchester City katika mechi ambayo wamecheza ya UEFA hapo juzi na kuweza kujua utata kwelikweli kwamba kocha mpya Manchester United Amorim pindi anapoenda Manchester basi aweze kuondoka naye, lakini Amorim akaweza kufunguka kwamba ile ni project ambayo ameitenga kwa ajili ya klabu yake ya Sporting na hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu atakuwa anaharibu project. Ikumbuke benchi zima la ufundi la Sporting linaondoka. Kwa hiyo akisema achukue tena na wachezaji, manake ile project ambayo alikuwa anaitengeneza itakuwa inaenda kwa shida shida na sua sua namna hiyo. Kwa hiyo anaiheshimu Sporting. Lakini gazeti la Machinga lenyewe limeandika Msuva Kapombe warudi Stars kama tulivyosoma hapo awali. Lakini habari nyingine nasema Simba yaifunga KMC 4G namna hiyo kama tulivyosoma hapo awali pia. Lakini habari nyingine nasema Yanga Tabora United hapatoshi leo namna hiyo. Yanga na Tabora United leo zitasimama katika mchezo wa ligi kuu utakaochezwa katika uwanja Azam Complex uliopo Chamazi. Yanga ambayo imeshushwa kileleni na mahasimu wao Simba itaingia uwanjani na lengo moja tu ikiwa ni ushindi, huku Tabora nao wakitaka kuwaonyesha Yanga kuwa hawakuja kutalii. Tayari kocha wa Yanga Miguel Gamondi alisema baada ya kupoteza mchezo wao na Azam FC kwa bao 1-0, basi Tabora United wasitegemee mteremko. Aidha, Tabora United kupitia afisa habari wake Christina Mwagala wamesema hawakuja kutalii, hawakuja kugawa alama, hivyo chochote kitatokea katika mchezo huo wa hapo baadaye. Lakini habari nyingine inasema zawadi nono kutolewa Himbuka Cup ni ipi? Basi nenda kasome gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma, ukurasa wa Machinga Sport. Gazeti la Habari Leo linasema Simba yaishusha Yanga kwa pointi 1 akikaa kileleni. Kumbuka Simba anaongoza kwa pointi 25 huku Yanga akiwa na pointi 24 na michezo 9, Simba akiwa mbele mchezo mmoja dhidi ya Young Africans namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Yanga yapania kubaki kileleni na hii ni kuelekea mchezo hapo baadaye, ikisema hakuna mteremko kwa Tabora United, wao wanataka kurejea kileleni. Kumbuka Yanga akishinda anamwacha Simba tofauti ya pointi 2, Simba akishinda anamwacha Yanga tofauti ya pointi 1. Lakini habari nyingine nasema Msuva Kapombe aishi waitwa Stars kama tulivyosema hapo awali. Lakini habari nyingine nasema kocha Fountain Gate aomba radhi ukurasa 23, na hii ni mara baada ya kipigo cha Pamba Jiji akionyesha kupoteza kwa mara nyingine tena. Lakini habari nyingine kiburudani nasema Dulla Makabila ajipa ufalme wa Singeli ama ni upi? Basi kasome ukurasa 21 gazeti hili la Habari Leo. Lakini gazeti la Uelekeo ukurasa wa nyuma lenyewe linasema Simba ya irarua KMC sebuleni kwake ya chumba hadi kileleni ligi ya NBC. Namna hiyo unapigwa nyumbani hapo hapo, wote wanaotumia uwanja huo mmoja namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Yanga hasira zote kwa Tabora United. Ikumbuka kocha wa Yanga Miguel Gamondi amesema Tabora wasitegemee mteremko kwa kudhania kuwa kile kilichofanywa na Azam FC wao pia wanaweza kuruhusu kifanywe kwa Tabora, haiwezekani namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Kapombe arejeshwa Stars, Msuva ndani, na hii mara baada ya kutoitwa kwa muda mrefu kwelikweli, Shomari Kapombe akiwa anaitwa Shabalala tu peke yake. Lakini pia kama nilivyosema hapo awali golikipa Ali Salimu ameweza kutolewa kwenye kikosi namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Singida Black Stars yatangaza bodi ya wakurugenzi, huku mdogo wake Mohamed Dewji akiwepo, lakini pia mdogo wake Gharibu Saidi GSM maarufu kama hivyo pia wakiweza kukutana hapo, watu wanasema chochote kinaweza kutokea, mambo yakiwa namna hiyo. Mbili, niseme sina la ziada, langu jina ni Hamza Saifu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uwe na siku njema, Alhamisi njema na Alhamisi tulivu.